أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu mpendwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine kwa fadhila zake na kwa rehma zake kutukusanya katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri, kama tulivyotangulia kusema, kwa hicho kiwango ambacho Mola wetu anatuwafikisha nacho, darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na tuliona katika darsa lililotangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitubainishia kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa neema ya ilmu, neema kubwa kabisa, ilmu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala na namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, neema ambayo Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe katika Qur'ani anasema, waman utiya alhikmata, mtu yoyote atakayepewa hikma kwa maana ya ilmu, faqad utiya khairan kathira, mtu huyo amepewa kheri zilizo nyingi sana. Basi tumeona katika darsa lililotangulia kwamba Mwenyezi Mungu anatufahamisha miongoni mwa wana wazuoni wako ulama usui, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba kwamba yeye siyo dajali. Alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni nani dajali ya Rasulallah? Mtume akawaambia ulama usui.
Wanawazuoni wabaya. Na tulisoma hadithi katika darsa lililotangulia kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu huwapa ilmu mpaka ile ilmu ikawa kama kishari chao wanachojifunika, kwa maana wamebebwa na haiba ya ilmu, lakini dunia inaweza ikaja ikawakalia usoni, wakaiacha ilmu ya Allah tabaraka wa taala, badala yake wakawa watu wa dunia. Nini kinachowafikisha katika kuelekea kuifuata dunia? Yale mapato na starehe za dunia. Hao Mwenyezi Mungu ametufahamisha nao. Kwa hivyo Waislamu, ni wajibu wetu, pamoja na kwamba wanawazuoni wapo, lakini na sisi tunawajibika kutafakar ni mwanawazuoni gani aliyosimama kwa ajili ya Allah. Wako wanawazuoni wanaofanya kazi kwa ajili ya maslahi ya watu wengine katika dunia. Aya zetu ziliendelea mpaka tukasimama katika aya ya 188. Allahu tabaraka wa taala anasema, wa mimman khalaqna, na katika baadhi ya viumbe tuliowaumba. Wa mimman khalaqna, na katika baadhi ya viumbe tuliowaumba, ummatun, liko kundi katika baadhi ya viumbe tuliowaumba, ummatun, liko kundi, yahaduna bilhaqi, kundi hili linawaongoza wengine kwa haki na kwa uadilifu. Yahaduna bilhaqi, ili kundi linawaongoza watu kwa uadilifu, wabihi, na kwa hiyo haki na kwa hiyo adala, yaadiluna. Wa mimman khalaqna, na katika baadhi ya wale ambao tumewaumba, ndio 181 hiyo, tulikosea namba tu. Wa mimman khalaqna, na katika baadhi ya wale tuliowaumba, Allah anasema ummatun, liko kundi, yahaduna bilhaqi, linawaongoza watu kwa haki, wabihi, na kupitia hiyo haki, yaadiluna, wanafanya uadilifu. Kama Mwenyezi Mungu alitueleza wanawazuoni waliokuwa tayari kuiuza akhera yao kwa ajili ya dunia, kupitia aya hii anatuambia sio wote, wako wanawazuoni waliosimama kwa haki na uadilifu. Ndiyo maana yake anavyotueleza. Wa mimman khalaqna, na katika baadhi ya wale tuliowaumba, ummatun, liko kundi, yahaduna, linawaongoza watu, bilhaqi, kwa haki kabisa, wabihi, na kwa hiyo haki, yaadiluna, wanasimama kwa uadilifu. Ai wa min ba'dhi lumami, na katika baadhi ya umma, allati khalaqna, ambao tumewaumba, ummatun, liko kundi, mustamsikatun, kundi hilo limeshikamana, mustamsikatun, limeshikamana, bishar'i llahi, kundi hili limeshikamana na sharia za Allah tabaraka wa taala, qaulan, kwa maneno yao, Wa amalan, na kwa matendo yao. Matendo yao yanakwenda sambamba na maneno yao, na maneno yao yanakwenda sambamba na matendo yao. Na hawa ndiyo watu wema anaowapenda Allah tabaraka wa taala. Na hiyo ndiyo silaha ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilimfanya akubalike kwa watu. Hakuwa na mabomu Bwana Mtume, hakuwa na mabunduki Bwana Mtume, hakuwa na watu wa kuwatesa watu wengine ili wapate kumwamini. Lakini kwa nini Bwana Mtume alipata watu? Maneno aliyokuwa anayatamka ndiyo maneno aliyokuwa anayaamini na ndiyo matendo aliyokuwa anaishi nayo. Tofauti na watu wa sasa katika dunia, unaweza ukamsikia mtu anapiga vita rushwa, lakini matendo yake kwa kila anayemjua, pengine hapo alipofika amefika kwa rushwa. Unaweza ukamsikia mtu anapiga vita wizi, lakini yeye mwenyewe ana makaunti ya pesa, miaka 5 aliyofanya kazi hailingani na mapesa aliyoyahifadhi katika mabenki. Maneno yake mengine na matendo yake mengine. Na hapo ndipo unapoikuta dunia inakosa utulivu, kwa sababu watu wameshawazoea watu wanasema mengine, wanafanya mengine. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anazungumza wema huwa hawaishi, huwa wanabakia mpaka kiyama kije kuwadiriki. Ndio wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun, ay wa min ba'dhi al-umami allati khalaqna ummatun mustamsikatun, umma huo umekamatana na kushikamana bishar'i llahi, na sheria za Mwenyezi Mungu. Qaulan, maneno yao wanayoyasema yanatokana na sheria za Allah. Wa amalan, na matendo yao wanayoyafanya yanatokana na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Ayad'una an-nasa ila al-haqqi, watu hawa wanawalingania watu katika haki. Wabihi ya'maluna, na kwa hiyo haki wao ndio wanafanya matendo mbalimbali. Wayaqudhuna, na wanawahukumu watu kupitia sheria alizozileta Allah tabaraka wa taala. Qala al-Imam Ibn Kathir, anasema mmoja wa wafasiri wakubwa Imamu Ibn Kathir, walmuradu fil aya, makusudio waliokusudiwa katika aya hii, hadhihi lumma, ni huu ummati Muhammadi, hadhihi lummatu lmuhammadiya, lihadithi, kwa hadithi ya Bwana Mtume inayosema la tazalu taifatun, halitaacha kuwapo kundi, min ummati, katika ummati wangu, dhahirina ala alhaqi, wao wakiwa wameshinda katika kuitetea na kuipigania haki, la yadhuruhum, hawatodhuriwa watu hao, man khadhalahum, na yule atakayewaacha mkono, wala man khalafahum, wala atakaye kwenda kinyume na wao, hatta yaatia Allahu, hatta yaatia amrullahi wa hum ala dhalika, mpaka kije kiyama hali ya kuwa wao wameshikamana na dini ya Allah tabaraka wa taala. Kundi hili hata kama makafiri watafanya lolote wanaloweza kulifanya, hili kundi lililosimama katika haki halitamalizika mpaka kije kiyama. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala.
Imekuja katika hadithi nyingine, Mtume anasema hadhihi ummati. Maelezo yaliyokuja katika aya hii yanauhusu ummati wangu. Bilhaqi yahkumuna, kwa haki ndio watakuwa wakitoa maamuzi. Wayaqudhuna, na kupitia haki ndio watakuwa wakitoa hukumu. Wayaakhudhuna, watakuwa wakipokea wanachokipokea kwa kuizingatia. Allah tabaraka wa taala anaridhika, hichi ni kipokee, hichi ni cha haki, hichi kinastahiki kukipokea. Wayaakhudhuna wayuutuna, na wao wakitoa wanatoa kwa kuzingatia haki. Hapa ninapopatoa Mungu anaridhia nichangie, sio yamle yamle, eh? Tayib, wa hadha mithlu qawlihi ta'ala, maelezo ya aya hii mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu akiwazungumzia Bani Israila, anasema wa min qaumi Musa, katika wafuasi wa Musa baadhi yao, ummatun yahaduna bilhaqi wa bihi yaadilun. Katika hii Suratul A'raf aya hiyo imeshatangulia. Wa mimman khalaqna, na katika baadhi ya wale tuliowaumba, ummatun, liko kundi, yahaduna, linawaongoza watu, bilhaqi, kwa haki, wa bihi yaadilun, na kwa hiyo haki wanafanya uadilifu. Kwa hiyo haki wanafanya uadilifu. Na ndivyo alivyotusifu Mwenyezi Mungu ummati Muhammadi, akautofautisha na nyumati nyingine nyingi, akasema kuntum khaira ummatin, nyinyi mmekuwa ummati bora sana, ukhrijat linnasi, katika nyumati zilizotolewa kwa ajili ya watu. Taamuruna bilma'rufi, kazi yenu munaamrishana mema, watanhauna anil munkari, na mnakatazana mabaya. Umati huu unasifiwa na Allah kwa sifa hizo. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao waliozikadhibisha aya zetu, wakawa hawakuziamini, wakawa hawazifanyii kazi. Mwenyezi Mungu anasema sanastadrijuhum, tutawapururia kwa kuwapa maisha ya neema, kwa kuwapa maisha mazuri. Kama alikuwa cheo chake kidogo, anapandishwa cheo awe na cheo kikubwa. Sanastadrijuhum, tutawapururia min haithu la yaalamun, kwa namna ambayo wao wenyewe hawatakuwa wakijua kwamba neema tunazozipata ni istidraj, si kwa sababu Mungu anatupenda. Hawatajua hilo, wataona kama kwamba sasa hivi na wao wamekaa katika mfereji wa neema, kumbe Mwenyezi Mungu anawafanyia istidraji apate kuwatia mkononi. Tayib, walladhina kadhabu biayatina, wale waliozikadhibisha aya zetu wakawa hawakuziamini, wakawa hawakuzipa haki zinazostahiki aya zetu, sanastadrijuhum, watu hao tutawapururia, min haithu la yaalamun, kwa namna ambayo wao wenyewe hawatajua kwamba hichi tunachopewa tunapururiwa. Ay walladhina kadhabu bilqurani, wale walioikadhibisha Qurani, min ahli Makka, toka watu wa Makka, wa ghairihim, na watu wa Zanzibar, sana akhudhuhum qalila, tutakuwa tukiwachukua kidogo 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 tutakuwa tukiwachukua. Wanudinihim, tutawasogeza minal hilaki, katika maangamizi, min haithu la yashurun, kwa namna ambayo wao wenyewe watakuwa hawajui kwamba hizi neema tunazopewa ni katika istidraji. Hivyo ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine subhanahu wa ta'ala anasema, fadharni Muhammad, niache mimi Muhammad. Fadharni, niache Muhammad, wa man khalaqtu, fadharni, niache Muhammad, wa man yukadhibu bihadha alhadithi, na yule ambaye ataikadhibisha hii Qur'ani, niache nipambane naye mwenyewe huyo. Fadharni, niache Muhammad, wa man yukadhibu bihadha alhadithi, na yule anayeikadhibisha hii Qur'ani, sanastadrijuhum, watu hao tutawapururia, min haithu la ya'lamun, kwa namna ambayo neema tutakazokuwa tukiwapa wao hawatakuwa wakijua kama hii ni istidraji. Wa umli lahum inna kaidi matin, na wapururia mipango yangu Allah anasema ni madhubuti sana. Ndugu yangu Muislamu, unafanya kazi, unapopandishwa cheo, nenda kalie na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tu ukiambiwa sasa utakuwa mkurugenzi ukawakusanye ahali zako na watoto wako kwenda Kiwengwa kusherehekea kuuaga umaskini na ufukara. Inawezekana Mungu kakupandisha hiyo nafasi ya ukurugenzi kwa sababu ya utwaghuti na maasi ulionayo. Kwa hivyo Mungu amekupandisha hapo ikiwa ni istidraj, si kama kwamba Mungu anakupenda. Inawezekana ilikuwa kazini ulikuwa na hizi mbili. Sasa kwa kuwa umefanya kazi vizuri ya kuwaadabisha wenzio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupandisha cheo, ukadhani kwamba ni katika mafanikio, kumbe Mwenyezi Mungu anakusogeza kwa sababu anataka kukutia mkononi. Kwa hivyo sio kila neema unayoipata ukaifurahia sana ukadhani kwamba sasa Mwenyezi Mungu kanifungulia milango ya kheri. Inawezekana hiyo ni istidraji. Tuko pamoja eh? Tayib. Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Allah. Walladhina kadhabu biayatina, wale wenye kuzikadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum, tutawapururia neema, min haithu la ya'lamun, kwa namna ambayo wao wenyewe hawatajua na kugundua kwamba hii ni istidraji. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anasema, wadhalika bi an tawatara alaihim ni'amu, hii istidraji yenyewe Mungu anawapa neema nyingi, fayadhunnu, hao watu wenyewe wakafika mahala wakadhania annaha lutfun min Allahi ta'ala bihim, kwamba wanachokipata ni upole wa Mwenyezi Mungu kwao wao. Fayazdadu batara, wakazidi jeuri na batara, wa inhimakan fil ghayyi, na kuzama katika maasi, hatta tahiqa alaihim kalimatul adhabi, mpaka listahiki kwao tamko la adhabu. Aya nyingine subhana anatuambia, wa idha aradna an nuhlika alqura, tukitaka kuiangamiza nchi, amarna mutrafiha, Fafasaku fiha fahaqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Mungu akitaka kuiangamiza nchi, wale neema wenye neema huwazidishia neema, wakazidi batara na kufuru, alafu Mungu akaichukulia hatua hiyo nchi. Tayib, inna kaidi matin. Mwenyezi Mungu anasema mipango yangu ni madhubuti, si rahisi watu kuweza kuifahamu. Ai akhadhi wa iqabi qawiyun shadidun, zina nguvu sana. Wa innama sammahu kaida, adhabu na mipango ya Mungu kaiita kaidi Mwenyezi Mungu, lianna dhahirahu ihsan, kwa sababu hizi neema mtu akiwa anapewa huwa anaona kama anafanyiwa wema. Wa batinuhu khudhulan, lakini ndani yake siyo neema wanachofanyiwa. Tayib, Subhanahu wa ta'ala anasema fadharuhum, Muhammadi, waache watu wanaowaidhiwa, wasiotaka kuwaidhika, watu wanaokatazwa, wasiotaka kukatazika, watu wanaoamrishwa, wasiotaka kuamrishika. Fadharuhum, Muhammadi, umeshafikisha ujumbe, waache fi ghamratihim, wazame katika maasi yao. Mwenye kulewa mwache alewe, mwenye kuzini mwache azini, maadamu hataki. Dharhum, waache fi ghamratihim, katika kilevi chao, wazame na dunia yao, hata hin, mpaka muda maalumu utakapokuwa umefika wa kuchukuliwa hatua, wakati huo watakuja kujua. Ayahsabuna, kuna watu wanadhania, annama numidduhum, kwamba sisi tunawaneemesha wao, mimmalin wa banin, kwa kuwapa mali na watoto. Wanadhania nini? Nusari'u lahum fil khairati, wanadhania kwamba tunawaharakisha kwenda katika maendeleo. Kuna watu wakipata neema hudhani kwamba tunawaharakisha kwenda katika maendeleo. Yahsabuna, wanadhania, annama numidduhum bihi, tunawaneemesha kwa neema tunazowapa, mimali wa banina nusari'u lahum fil khairati, kwamba tunawaharakishia kwenda katika maendeleo. Bal la yashurun, uhalisia watu hawajui. Unapopata neema jiulize, hivi kweli kwa ninayoyafanya Mungu ndiyo karidhika mpaka anipe neema hizi? Sio tu ushangilie na kufurahia, pengine hiyo ndio unapururiwa. Kama wewe unapotaka kumvua samaki, unapotaka kumvua samaki humpelekei doano lichuma lisilokuwa na kitu, hatokula hicho chambo, hatokula hiyo ndoano. Lakini ukitaka kumvua hutafuta chambo, ukajifanya kama mkarimu, ukatupa mule baharini. Samaki anakuja anaona kama kakirimiwa, kumbe wewe unamtaka samaki. Kwa hivyo usije ukafikiria kila neema unazopewa kwamba Mwenyezi Mungu yusari'u laka fil khairati, anakukimbizia katika maendeleo. Jiangalie kwanza, alafu angalia, mboni ninapewa neema hizi? Sio istidraji hii. Tunafahamiana eh? Tayib, wa umli lahum inna kaidi matin, mipango yangu ni mikubwa. Aya zinaendelea, subhana anasema awalam yatafakkaru, hivi hawa watu wa Maka kwa wakati ule Allah alikuwa anawazungumza watu wa Maka ambao waliishi na Muhammad kabla hajapewa utume na wamekuja kuishi naye baada ya kupewa utume. Ndiyo anasema Subhanahu wa Ta'ala, awalam yatafakkaru, kwa nini hawazingatii? Awalam yatafakkaru, kwa nini hawazingatii? Au awalam yatafakkaru, kwani hawajazingatia kwa makini wakaweza kugundua ma bisahibihim min jinna, kwamba huyu Muhammad si mwandawazimu kama wanavyofikiria na kusema. Awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinna, kwa nini hawazingatii wakatafakari ili wafike mahala wagundue kwamba huyu Muhammad si mwanda wazimu? Ai awalam yatafakkar haulai lmukadhibuna, hawa wenye kuzikadhibisha biayati llahi, fayalamu, ikawa sababu ya kujua annahu laisa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallama jununun, kwamba Muhammadi hana wazimu, bal huwa rasulullahi haqa, bali Muhammad ni mtume wa Allah wa kweli kabisa. Arsalahu Allahu, amempeleka Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad lihidayatihim, kwa kazi moja tu ya kuwaongoa wanadamu kutoka katika dhulumati mbalimbali kuwapeleka katika nuru ya Uislamu. Watu kabla ya Mtume Muhammad, mwenye nguvu ndiyo alikuwa na haki. Watu kabla ya Mtume Muhammad alikuwa mwanamke hapati mirathi. Watu kabla ya Mtume Muhammad mwanamke hakupewa heshima kama anavyopewa baada ya kuja Mtume Muhammad. Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dhulma ilikuwa imetawala katika dunia, lakini alipoletwa Mtume Muhammad ndiyo aliyekuja kutandaza haki na uadilifu katika dunia. Hata hao wasiompenda Nabii Muhammad na kumwamini wanakubali kwamba Mtume Muhammad ndiyo mtu aliyefanikiwa katika dunia. Awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinnatin, hawazingatii hawa wakafikia mahala wakagundua kwamba hakuwa sahibu yao. Muhammad ameitwa sahibu hapa, ijapokuwa watu wanaozungumzwa ni makafiri, kwa sababu Nabii Muhammad kazaliwa na wao, Nabii Muhammad kaishi na wao, kafanya shughuli mbalimbali na wao. Kwa hivyo ni mtu waliosuhubiana naye muda mwingi. Kama angelikuwa na sifa ya wazimu, basi wangeligundua hilo, lakini uhalisia na ukweli, Muhammadin hana sifa hiyo. Tunakwenda pamoja. Tayib, wa hadha nafyu, na maelezo ya aya ni ukanusho lima nasabahu lahul mushrikuna, kwa ile sifa ambayo makafiri walikuwa wanamsifia nayo Nabii Muhammad, minal jununi, kwamba Muhammad ni mwandawazimu, fi qaulihim, katika yale maneno yao, ya ayyuhalladhi nuzila alayhi dhikru, ewe ambaye ulioteremshiwa Qur'ani, innaka la majnunun, wewe ni mwandawazimu. Maneno haya waliyasema washirikina kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maneno kama hayo ameambiwa Nabii Musa, maneno kama hayo ameambiwa Nabii Nuhu. Katika Suratu Dhariyati ndiyo Allah tabaraka wa taala akamwambia mtume wake kadhalika, kama unavyoambiwa wewe kuwa ni mwandawazimu Muhammadi, kadhalika Kama unavyoambiwa wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuwa ni mwandazimu. Ma atalladhina min qablihim min rasulin, hata hao waliotangulia kabla yako hawajajiliwa na mtume yoyote, illa qalu, isipokuwa wale makafiri katika nyumati hizo walikuwa wakisema sahirun, kumwambia yule mtume wao huyu ni mchawi au majnunun au ni mwandawazimu. Maneno haya yamerithiwa kutoka kwa makafiri waliotangulia, wakaja makafiri wa Maka na wao wakayarithi. Sasa katika kila zama kuna neno ambalo linaweza likahalalisha kwa watu wengine kufanya wanalolitaka. Kwa wakati huo ilikuwa mtu kumwita mwandawazimu kuna halalisha kumchukulia hatua yoyote ile, kwa sababu huyu mtu ni mwandawazimu. Kwa hivyo katika zama zetu sisi kumwita mtu mwandawazimu watu watakuwa hawashughuliki. Ili tuweze kumuadabisha huyu tumwite gaidi. Maneno ni yale yale yanazungumzwa kulingana na wakati na zama. Kule walikuwa wanawaita wandawazimu, wakafika mahala wakawambia wachawi, wakafika mahala wakawambia makuhani. Maneno hayo katika zama zetu za leo hayahalalishi kwa mwanawazuoni kuweza kuadhibiwa, kuweza kuteswa, kuweza kuuliwa. Hayatoshi hayo. Ndio wazungu makafiri wakatengeneza neno jengine, gaidi. Hili neno gaidi ni lile lile waliloambiwa mitume kuwa nyinyi ni wachawi, nyinyi ni wandawazimu. Kwa wakati ule yalikuwa yanaruhusu na kuhalalisha wao kuuawa, lakini leo ili mtu auawe aitwe gaidi. Na magaidi wote duniani ni wanawazuoni, mashehe ndio magaidi, wenye siasa kali ni wanawazuoni. Unajua kwa nini? Ipate halali wa kukamatwa kwao na kudhuriwa kwao. Shafahamu? Wakikamatwa wakadhuriwa, sisi watu wa kawaida tunasemaje? Ah, yule gaidi bwana. Basi yamekwisha maneno, yule gaidi, yamekwisha, lugha nyepesi. Lakini hii ni mipango ya makafiri. Gaidi hajawa kafiri na wala hatapatikana gaidi kafiri. Ukisikia gaidi ni mtu anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, huyo ndio gaidi. Lakini hutamsikia gaidi aliyekuwa si Muislamu. Tunakwenda pamoja? Tayib, anasema hivyo subhana ya awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinna in huwa illa nadhirun mubin. Muhammad hana sifa nyingine isipokuwa sifa yake ni mkhofishaji, tena ukhofishaji wake wa wazi wazi. Anasema Allah katika aya nyingine kumzungumza Nabii Muhammad, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Mtume yeye ni kama mwangaza, ni kama taa. Wengine wote wakitaka kufika salama wanakokwenda wawe nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, liannahu, kwa sababu Bwana Mtume sirajan munira. Anatuambia subhanahu wa ta'ala, in huwa, in kwa maana ya ma, in huwa, hakuwa Nabii Muhammad illa nadhirun mubin, isipokuwa ni mkhofishaji wa wazi wazi. Mkhofishaji wa wazi wazi ndiyo kazi yake Bwana Mtume. Ai laisa Muhammadun illa rasulun mundhirun.
Amruhu bayinun wadihun, jambo lake liko wazi. Liman kana lahu labbun au qalbun yaqilu bihi wa ya'i, kwa yule mtu aliyo na akili salama. Mtume Muhammad ameletwa kwetu sisi atuhofishe tunakokwenda. Kama hatukutekeleza amri za Allah kuna adhabu tusizoziweza. Atubashirie tukitekeleza amri za Allah huko tunakokwenda kuna neema za milele na milele. Tayib, awalam yandhuru fi malakuti samawati wal ardi. Allah tabaraka wa taala anasema awalam yandhuru, kwa nini hawaangalii uangaliaji wa kuzingatia, fi malakuti samawati, kwa nini hawaangalii katika ufalme wa mbinguni, wal ardhi, na ufalme wa ardhini, wama khalaqa Allahu min shay'in, hawaangalii viumbe mbalimbali alivyoviumba Allah tabaraka wa taala, vinaonyesha ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhana na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhana kupitia hivyo viumbe vyake. Kupitia viumbe hivyo iwe sababu ya sisi wanadamu kumtambua Allah na kumwabudu Allah vile anavyostahiki kuabudiwa. Awalam yandhuru fi malakuti samawati wal ardi, ay awalam yandhuru nadhara istidlalin, kwa nini hawaangalii katika ufalme wa mbinguni uangaliaji wa kutafuta dalili, fi mulki llahi alwasi'i, katika kuufahamu ufalme wa Mwenyezi Mungu, ufalme uliompana kabisa, mimma yadullu, katika mambo yanayofahamisha, ala idhamil mulki, juu ya ukubwa wa ufalme wa Mwenyezi Mungu, wa kamali lqudrati, na ukamilifu wa uwezo wa Allah. Iangalie mbingu toka alipoiumba Allah tabaraka wa taala, mbingu hile haijaonekana aibu yoyote, haijaonekana kuwa na ufa, haijapelekewa upakaji wa rangi angalau mwaka mmoja, ikafanyiwa ukarabati. Jua linatembea katika nidhamu iliyowekwa, nyota zipo katika utaratibu uliowekwa, mwezi upo katika utaratibu uliowekwa. Hivi hivi havitusogezi kumfahamu na kumtambua Allah na uwezo wake, na kwamba Allah tabaraka wa taala kuwa hana mshirika. Ndiyo wama khalaqa Allahu min shay'in, na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba katika viumbe mbalimbali. Ay wa fi jamii makhluqati llahi aljalil, na katika viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu mtukufu. Fiha, ndani ya viumbe hivyo kuna ilmu kubwa, wadakiku, kuna mambo makubwa na mambo ya ndani kabisa yanayofahamisha ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fayastadalluna bidhalika, wakapata dalili kupitia viumbe hivyo, ala kamali qudrati sani'iha, juu ya uwezo na ukamilifu wa yule muumbaji wa mbingu, muumbaji wa ardhi, wa wahadati khaliqiha wa mubdaiha, na upweke wa yule aliyevianzisha viumbe hivi. Kupitia viumbe hivi tunatakiwa tumtambue Allah, tumjue Allah, nini anastahiki Allah, tumhofu Allah. Tayib, wa an asa, na huenda, wa an asa, na huenda, an yakuna qad iktaraba ajaluhum, inawezekana kabisa wale wanaopinga kuzipinga aya za Allah, wanaokwenda kinyume na maamrisho ya Allah, huenda an yakuna kad iqtaraba ajaluhum, inawezekana kabisa muda wao wa kuondoka duniani unaweza ukawa umeshakaribia. Hakuna mtu anayejua lini safari yangu, lini safari yangu. Kama hivyo hatujui, maana yake kila wakati tunatakiwa tuwe katika istiidadi ya safari, kila wakati na kila tulipo. Na ndiyo maana Mtume katika hadithi mashuhuri na maarufu akatwambia, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mungu popote ulipo. Ukiwa kazini muogope Allah, ukiwa ofisini muogope Allah, ukiwa sokoni muogope Allah. Kumuogopa Allah maana yake uishi anavyotaka Allah. Hata ukivaa zile fomu zile za nafasi yoyote ile, basi usizione zile fomu zikakupa kibri na jeuri. Jua kwamba wewe ni abdu min ibadihi taala, na inawezekana kabla hujazivua hizo sare zako umauti ukawa umekufika. Usije ukasema kwa sasa niko kazini, usiniletee masala ya kidini. Kama hivyo basi unaweza ukaondoka ukiwa nje ya dini. Sawa? Tayib. Wama khalaqa Allahu min shay'in wa an asa, na huenda an yakuna kad iqtaraba ajaluhum, muda wao wa kuondoka duniani inawezekana umeshakaribia. Watu watafakari sana. Aiwa an yatafakkaru la'allahum yamutuna an qaribin, watu wazingatie sana, huenda umauti wao umeshakaribia. Fayambaghi lahum, inatakikana kwa wanadamu an yusari'u, wafanye haraka, ila nadhari watadabburi, kuangalia na kuzingatia, fima yukhlisuhum inda Allahi, yale mambo ambayo yatakayowatakasa kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla hululi ajali, kabla haujawafikia umauti. Fanya yatakayokupatia radhi za Allah kabla haujakufika umauti. Na hakuna mmoja yoyote kati yetu hapa aliyekuwa na uhakika kwamba akilala leo kesho ataamka. Kwa hivyo ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatuambia katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhur nafsun, na kila mmoja wenu awe anaangalia kwa makini, ma qaddamati lighadin, ibada gani aliyoitanguliza kwa ajili ya maisha yake ya kesho mbele za Allah. Walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin, kila mmoja aangalie nini amekitanguliza kwa ajili ya kesho yake. Tafsiri nyingine wanawazuoni wanasema hivi, walitandhur nafsun, na kila mtu aangalie ma ni amali gani aitangulize lighadin, kwa ajili ya kesho, amali gani itakayokufaa akhira. Walitandhuru nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha, ndiyo muogopeni sana Allah. Kwa nini ya Rabbi? Anatuambia inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mungu anayajua mnayoyafanya. Ndio maana anakuhimizeni sana, angalia umefanya nini kwa ajili ya kesho. We mwenyewe kaa utafakari. Hapa tuko darasani tunakumbushana, lakini ukirudi nyumbani ukae utafakari wewe mwenyewe. Ikiwezekana muamshe hata ahali saa 8 usiku, muamshe ahali. Akiamka mwambie mke wangu na mazungumzo na wewe. Atakuuliza, mume wangu kuna tatizo gani? Na atakuwa anatetemeka na wasiwasi, Labda umesikia neno baya kutoka kwake, na bibi anakupenda sana, unamwambia bibi tulia, alafu unamwambia mke wangu, unajua kama sisi ni maiti watarajiwa, yawezekana kesho tukilala tena tusiamke. Tuna ibada gani mke wangu tulioifanya tunayotarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa radhi zake? Mke wangu, fanya hivyo hivyo kikao na watoto wako, waite watoto wako, wanangu wawili watatu wanne, nililokuitieni sitaki sukari, nililokuitieni sitaki unga wala kitoweo, nimekuiteni tutafakari kwa pamoja. Eleweni nilizaliwa mimi alafu nikawazaa nyinyi, lakini aliyonizaa mimi hayupo tena, kashatangulia akhera. Mwenyezi Mungu ametwambia wattaku yauman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mutarudi kwa Allah. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu, wanangu, tunayatafakari vipi? Kila mtu apate nafasi hiyo mwenyewe nyumbani kwake. Tayib, wa ana asa, huenda kabisa an yakuna kad iqtaraba ajaluhum, huenda muda wao wa kuondoka duniani umeshakaribia. Na kama hivyo ndiyo ndivyo, basi watu wanatakiwa an yusari'u, wafanye haraka ila ya kuangalia amali gani, ibada gani, watadabburi, wazingatie fima yukhlisuhum inda Allahi, ibada gani itakayowaokoa na adhabu za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kabla hululi ajali, kabla ya muda wa kuondoka duniani haujamfikia mtu. Kila mmoja wetu apate nafasi hiyo. Fabi ayi hadithin, Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, fabi ayi hadithin ba'dahu, maneno gani baada ya maneno haya ya Allah tabaraka wa ta'ala ya Qur'ani yake, yu'minuna, watu watakayoyaamini kuwa haya ni maneno ya kweli na ni maneno ya haki. Maneno gani tena? Katika aya nyingine subhana anasema fabi ayi hadithin, maneno gani baada Allahi, fabi ayi hadithin baada Allahi wa ayatihi yu'minun, wataamini nini? Haya ndiyo maneno ya kuyaamini na kuyafanyia kazi. Na kwa kweli haji tena mtume baada ya Mtume Muhammad. Wa kuambizana ni sisi wenyewe, wa kukumbushana ni sisi wenyewe, pamoja na kwamba kila siku zinavyozidi kuendelea wakumbushaji wenyewe uchamungu unapungua. Kwa hivyo hata zile athar kutoka kwa wale wanaokumbusha kwenda kwa wale wanaokumbushwa, nao zimekuwa athari zake ni ndogo. Huko nyuma mashehe zetu ilikuwa akisema tu jambo hili ni haram kulifanya, basi watu wote wanaondoka, shekhe neno hili amelisema ni haram. Ilikuwa ile haiba yake shekhe na hali yake shekhe ilikuwa tayari ni mawaidha. Lakini siku ya leo shekhe huyo ndiyo mpenzi namba moja wa Liverpool. Wote wanakutana Mwembedozo kushangilia nani kafunga goli gani bora, na yale ya mkono pia, mnafahamu. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, ay fabi ayi hadithin ba'da alqur'ani, maneno gani baada ya Qur'ani yu'minuna, watakayoyaamini wanadamu, idha lam yu'minu bihi, ikiwa hawakuiamini Qur'ani. Wa huwa nihayatu fi dhuhuri wal bayani, Na Qur'ani ndiyo kitabu kilichofika upeo na ukomo katika kuibainisha haki na kuidhihirisha haki. Maneno gani yaje watakayoyaamini? Man yudhlilillahu, atakayeachwa na Mwenyezi Mungu kupotea, fala hadiya lahu, hakuna mtu atakayempa hidaya. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni yeye peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kumpa hidaya mwanadamu. Kama Mwenyezi Mungu atamuacha mwanadamu kupotea, fala hadiya lahu, hakuna wa kumpa hidaya. Mwenyezi Mungu hampotezi mtu, bali mtu huwa hataki kuongoka, Mungu anamuacha. Mungu hamtakii mtu huyu awe kafiri, hapana, bali Mwenyezi Mungu ameleta kitabu chake, amempeleka mtume wake kwetu kwa ajili ya kuwaongoza watu katika lililo la kheri. Sasa mtu kama hakuitaka haki kwa kujiona yeye labda ni bora, kwa kujiona yeye labda mtukufu, kwa kujiona yeye labda ana thamani, akaikataa haki, Mwenyezi Mungu akimwacha mkono huyo, fala hadiya lahu, hakuna mwenye uwezo wa kumpa hidaya. Ay man kataba Allahu alayhi dhalala fa innahu la yahdihi ahadun, hakuna wa kumpa hidaya. Wayadharuhum, Mwenyezi Mungu anawaacha makafiri wanaoikataa hidaya ya Allah, fi tughyanihim, anawaacha katika maasi yao, anawaacha katika dhulma zao. Yaamahuna, wanataraddadi, ay wayatrukuhum fi kufurihim, anawaacha katika ukafiri wao, watamarudihim, na jeuri zao, yataraddaduna, wanataraddadi, wayatahayaruna, na wanababaika. Imekuja katika aya nyingine, dharuhum, Muhammad, kama hawaitaki hidaya waache, yakhudhu, wazame katika dunia yao, wayalabu, wacheze michezo yao wanayocheza, hata yulaku, mpaka ile siku ambayo watakutanishwa, hata yulaku yaumahumulladhi yuadun, mpaka watakapokutanishwa na siku wanayoahidiwa. Siku hiyo watatambua kwamba wewe ulikuwa mtume wa haki. Siku hiyo watatambua Qur'ani ilikuwa kitabu cha haki. Naam. Waasa, huenda, an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Watu wanatakiwa kuwa na hofu, watu wanatakiwa kuwa na tahadhar wakati wote, wajiweke katika maeneo salama. Kama utawafika umauti, uwafike umauti hali ya kuwa wako mwahala ambamo Mwenyezi Mungu anawaridhia kuwakuta mwahala humo, wasiwe katika maeneo ambayo maeneo hatarishi, yawezekana ukawadiriki umauti hali ya kuwa wamo mwahala ambamo Allah tabaraka wa taala hapendi kuwakuta waja wake mwahala humo. Kwa hivyo watu waishi kwa tahadhar. Kwa nini? Wa anna asa, na huenda, an yakuna, kuwa, kad iqtaraba ajaluhum, muda wao wa kuondoka duniani umekaribia. Ai wa an yatafakkaru, watu wanatakiwa kutafakar na kuzingatia, laallahum, huenda, yamutuna an qaribin, watakufa si muda mrefu. Si vema kuweka mipango mingi ya dunia. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, i'mal liduniyaka, ufanye matendo kwa ajili ya dunia, kaannaka taishu abada, kama kwamba utaishi milele. Maana yake nini? Kwa kuwa utaishi milele, kwa mfano Hata ukiamua nyumba yako kila mwaka kujenga tofali moja, si unaishi milele? Maana yake nyumba itakamilika tu, sio kwa maana uipapie dunia. I'mal liduniaka, fanya amal kwa ajili ya dunia yako, kaannaka taishu abadan, kama kwamba utaishi milele. Lakini waamal li akhiratika, fanya amal kwa ajili ya akhira yako, kaannaka tamutu ghadan, kama kwamba utakufa kesho. Kwa hivyo hapo utaona lipi tunalotakiwa tulikimbilie na kulipapia. Tunalotakiwa tulikimbilie na kulipapia ni suala la kuiangalia akhera. Mimi kesho nnakufa, lakini nnakufaje? Jiulize, nnakufaje? Maana Allah ametwambia wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jiulize, mimi kesho nnakufa, leo nitakufa, wiki ijayo nitakufa, lakini nnakufaje? Iulize nafsi yako. Tayib, wa anna asa, Allah anasema huenda an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, ikawa muda wao wa kuondoka duniani umeshakaribia. Ay wa an yatafakkaru la'allahum yamutuna an qaribin, kama hivyo ndivyo, fayambaghi lahum, inatakikana kwa wanadamu an yusari'u, kufanya haraka na mbio mbio, ila nadhari, kuangalia ibada gani, watadabburi, kuzingatia amali gani, amali gani yukhalisuhum inda Allahi, itawaokoa na kuwatakasa na adhabu mbele za Mwenyezi Mungu. Watu wanatakiwa watafakari, hili ninalolifanya kwa Allah tabaraka wa taala litanipatia nini? Ndio ile hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila mmoja aje hisabu mwenyewe. Na Mtume akasema katika maneno mengine, alkayisu, mtu mwenye busara na akili, mandana nafsahu, ni yule mtu ambaye anakaa kujitafakari, alafu waamila lima baada almauti, akafanya matendo ambayo anaamini baada ya kufa kwake yatakuja kumsaidia mbele za Allah. Fabi ayi hadithin ba'dahu, Allah anauliza baada ya Qur'ani, maneno gani yuuminuna, watu watayaamini na kuyaona haya ni maneno ya haki yanayostahiki kuyafata na kuyafanyia kazi. Hakuna maneno mengine ambayo watu yatawafikisha kupata radhi za Allah kama si maneno ya Qur'ani. Fa aina tadhhabuna in huwa illa dhikrun lilalamina liman shaa minkum an yastaqima, yule anayetaka kusimama katika njia ya sawasawa, kama kuna jumla imeondoshwa, fa alaihi bilquran, ajilazimishe kuikamata Qur'ani, msende kwingine. Man yudhlilillahu, atakayeacha kupotea, atakayeachwa kupotea na Mwenyezi Mungu, fala hadiya lahu, hakuna mwingine wa kumpa hidaya. Wayadharuhum, Mwenyezi Mungu anawaona makafiri, anawaona mausati fi tughyanihim, wakiwa wamezama katika upotevu na maasi ya amahuna, wanataraddadi. Allah anawaona, ndio maana anawaletea uzinduo, wazinduke, watoke huko, waje katika njia ya Allah itakayowasababishia kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma ij'alna minal muhtadin, Allahumma ij'alna minal muhtadin.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.